Bibi na mabwana, leo tuko tena katika kipindi chetu hiki cha Msafiri, kipindi ambacho kinaitwa hewani na TV yetu ya Mpera Mpera, all the way from Tanzania to South Africa. Leo ndugu watazamaji, nimekutana na ndugu yetu mmoja hapa, kwa jina sijui ni nani, lakini atatuelezea jina lake. Bwana kaka, habari yako bwana?
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baba kubwa. Bwana, tunaomba tukuulize jina lako, jina gani, unaitwa nani, kuelezea watazamaji pale.
Kwa jina naitwa Rashidi Haroub.
Rashidi Haroub. Rashidi Haroub, wewe unatoka Tanzania sehemu gani?
Tanzania, natoka Tanga.
Tanga. Tanga sehemu gani? Tanga Pangani, Tanga Makidila, Tanga kule wapi kule panaitwaje pale wapi huku? Mikanjuni au wapi ndugu yangu?
Tanga Pangani.
Tanga Pangani.
Ndio.
E bwana, ndugu Rashidi, kipindi chetu hiki cha Msafiri ni kipindi ambacho kimekuja kuwatafuta Tanzania ambao wanaishi South Africa hapa, ambao walikuja wengine miaka ya zamani sana, wengine wamekuja miaka ya juzi, wengine wamekuja jana, wengine pia wapo ambao wanakuja.
Ndio. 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 Ndio.
Lengo, nia na madhumuni ya kipindi hiki tulikuwa tunataka tuweze kuelewa tu, ndugu zangu wa Tanzania, mnaishi shishi vipi huku? Je, ni vitu gani hasa ambavyo vilimihamasisha muweze kuja katika nchi hii? Kwanza nikuulize swali la kwanza, ulikuja South Africa mwaka gani ndugu yangu?
Mwaka 2011.
Mwaka 2011, takriban miaka 10 sasa hivi imeshapita mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tangu mwaka 2011 bado uko hapa South Africa au ulishakwenda Tanzania mara kwa mara?
Toka 2011 ninaendaga Tanzania mara kwa mara, kila baada ya mwaka au miaka miwili huwa naenda nyumbani.
Safi sana ndugu yangu, safi sana. Hiyo ndio spirit ambayo inatakiwa. Mnasikia ndugu zangu, kuna wengine wanakuja South Africa, mwingine ana miaka 20 30, lakini atakuwa haja akujui. Ndugu yetu kamekuja juzi, lakini yeye kila baada ya miaka miwili anakwenda kuiona familia. Mungu akubariki ndugu yangu, naendelea kuwa na spirit kama hiyo.
Asante sana.
Babu kubwa. Sasa ningependa kuuliza ndugu yangu, mara yako ya kwanza umekuja South Africa, je, unaweza kutuelezea ni changamoto gani ambazo ulipata kabla na kuingia South Africa?
Ndio. Changamoto ni nyingi sana katika nchi hii. Changamoto ninazozipata ndani katika changamoto ambazo naweza nikazielezea hapa, mojawapo ambayo sijawahi kukamatwa Tanzania ama kufungwa ama kwenda jela,
Ndio. Mmesikia ndugu zangu huko?
lakini nilipokuja nchi hii 2015 nikaanza kuiona jela.
Alikuta amekamatwa tu ndugu yangu, au ilikuwaje? Tuelezee mkasa ambao ulikamatwa. Ulikamatwa na kesi gani zaidi? Uliiba, ulikamatwa ukiwa unamtukana mtu au ulikamatwa na madawa? Hebu tuelezee, usifiche, yani maisha yako ndugu yangu kila siku. Unajua ndugu yangu.
Ndio, kiukweli zaidi sijakamatwa na madawa 2015, ila nilikamatwa, nilipata bahati mbaya, kuna mmoja wa rafiki yangu aliingia nyumbani kwangu na akaniachia bunduki ndani, na kwa bahati mbaya ama nzuri polisi walinitembelea, kwa hiyo walikuta begi hiyo ina bunduki ndani, ndio chanzo cha kwanza kuingia jela, na
Babu kubwa. Yes. Bunduki, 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 yani bunduki sijaelewa kwanza. Bunduki hizo bastola. Ilikuwa ni bastola moja, bastola nyingi?
Bastola mbili,
Bastola mbili. Ulikuta na risasi.
nikuta risasi kama 16.
Na rafiki yako, na huyo rafiki yako ni Mtanzania au ni Msouth Africa?
Huyo ni South Africa.
Ni Msouth Africa. Alikuja akazificha.
Yeye alikuja ndo ananiambia nihifadhie begi langu ndio kulichukua kwa sababu namwamini, nikaona niweke begi ndani. Kwa hiyo sijakaa muda mrefu sana, wa polisi walikuja pale.
Ndio. Ndio.
Walikuja kwa jambo, walikuja kuniulizia jambo lingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya nzuri polisi wakawa na suspect zao, wakasearch nyumbani ndio wakakuta
Eh bwana, pole sana ndo. Hii ndio nasema kwamba walikuta vitu ambavyo ni illegal, vitu ambavyo havifai kuwa katika possession yako at the wrong time and at the wrong place. Si ndio bwana kaka?
ni kweli.
Pole sana ndugu yangu, lakini Mungu alisimamia jambo lako likaisha.
Jambo langu liliisha kwa sababu mwisho wa kesi yangu nilibidi nifungwe.
No.
Nilifungwa,
Bila makosa. Ni kwamba ni bila makosa kwa sababu ilikuwa sio kosa lako.
ni kosa lilikuwa sawa kwangu, lakini wamekuta vitu katika nyumba yangu.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo mimi ndio, ina maana kama mimi ndio mwenyewe wa vitu vile, lakini ukiwaelezea ina maana hawawezi wakubaliana na wewe.
Da. Kwa kweli ni habari ya kusikitisha sana. Unaona ndugu yetu mkasa aliopata. Kuna mikasa mingi na mingi nilisema kama mtaikuta katika kipindi chetu hiki. Huyu ametoa mkasa huu na mwingine atakuja kutoa mkasa mwingine. Unaona maisha ya kumwamini mtu, maisha ya kumwamini mtu. Ndugu mtazamaji, umeona? Unanisikia? Mmemsikia ndugu yetu alikuwa akiongelea hiki hapa. Amemwamini rafiki yake kama rafiki yake. Alikuja nyumbani, akamtembelea, akasema bwana acha begi langu. Hakujua kama kwenye begi kuna nini.
Unaona? Kwa hiyo pia ni funzo mojawapo siku nyingine inapotokea kitu kama hiki. Ni kama ndugu yangu, hutaweza kumwamini mtu yote ovyo ovyo kirahisi rahisi. Ina maana hautaweza.
Na hata siku nyingine kama na rafiki yangu nataka kuhifadhi kitu lazima nikague ndani kuna nini, alafu ndo niruhusu kuweza kuweka mzigo huo.
Babu kubwa, ni fundisho kubwa hilo. Tena hapa ni South Africa. Ngopo ni Bongo ungefungwa miaka yote. Unafikiri hapa ni South Africa ni hivi. Unaona, kwa jamaa alikwenda basi ikabidi kesi ikenda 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 ikenda, baada ya kwenda akafungwa miaka yake kadhaa hiyo hapo. Lakini kama ingekuwa nyumbani kwetu kule kuta na bunduki bwana ni ya kwako. Hata kama mimi nimeiacha, hiyo ni ya kwako bwana, mzigo wako utalala nao miaka 20 20. Hiyo ni life sentence hiyo. Unaona bwana. Kwa ndugu Rashidi bwana, pole sana ndugu yangu, pole sana. Sasa ndugu yangu, mpaka sasa hivi wewe unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Mimi shughuli zangu nasafiri naelekea Johannesburg, nachukua viatu, nguo na biashara zingine zingine ndogo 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 ambazo zinawezesha mimi kupata kipato cha kuweza mimi niishi na kuisaidia familia yangu.
Babu kubwa. Ndio. Safi sana. Babu kubwa, babu kubwa. Naona mzee amevaa vizuri leo kama hivi. Leo siku ya Ijumaa. Leo siku ya Ijumaa ulikuwa umetoka msikitini nini mzee?
Nilitokea msikitini na nikapitia katika Mpera Mpera Hotel hapa kupata chakula na nashukuru nimeshashiba na natarajia kuelekea nyumbani ninapokaa sasa.
Babu kubwa. Safi sana. Babu kubwa. Kwa hiyo Mpera Mpera ni hoteli moja hapo ambayo inapa ya kupatia watu chakula cha nyumbani. Unaona bana? Ukienda huko kuna mababa, kuna ma KFC, McDonald's, lakini watu bwana hivyo tuvitaka, tutaka vya nyumbani kwetu. Ugali marage. Leo menu ilikupa nini menu leo?
Leo nimekula pilau na kuku wa kukaanga na kachumbari
Babu kubwa, babu kubwa.
na mbaazi zile za South Africa, sio za kinyumbani, mbaazi za South Africa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo ndugu yangu. Sasa tukiendelea kipindi chetu cha mikasa ya msafiri, kama ulivyosema ndugu yangu, shughuli zako unachukua viatu Johannesburg pamoja na nguo Johannesburg unakuja kuuza huko, si ndio?
Ndio.
Duka lako liko sehemu gani? Nataka tuje siku tukutembelee na sisi ndugu yangu, dukani kabisa.
Duka langu lipo location Port Fred ambalo liko karibu na duka moja ambalo ni maarufu sana linaitwa One Stop Shop, One Stop Shop.
One Stop, One Stop, One Stop ni duka la Mbongo vile vile.
Hapa ile duka la Msomali.
Duka la Msomali. Babu kubwa.
Ile duka ambalo linauza vyakula, kwa hiyo liko opposite na duka langu la nguo.
Safi sana, safi sana, safi sana. Sasa challenge kubwa ni moja wapo ambayo umetuelezea ilikuwa ni hiyo mkasa, ukaenda jela ukatoka. Kwa hiyo ina maana mpaka ulivyotoka mpaka sasa hivi hakuna mkasa mwingine wote mbaya ambao umeupata ambao katika maisha ambao unaendelea nayo South Africa mpaka sasa hivi.
Kiukweli mpaka sasa hivi bado sijapata mkasa aina yoyote na naishi vizuri, sema tu kutokana na mapolisi jinsi walivyokuwa wakiinvestigate kesi yangu, baadhi ya vitu vyangu vingine viko kwa polisi pale.
Ndio, ndio.
Nilikuwa nahitaji pasipoti yangu kwa sababu nilikuwa kabla hii corona ile lockdown ilikuwa haijaanza.
Sawa sawa. Ndio.
Polisi walikuja nyumbani kwangu kwa mara nyingine, kuna kitu kidogo walikuja wakakiulizia, na kwa bahati mbaya kosa, lakini waliulizia masuala ya pasipoti, wakachukua pasipoti yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi nakihitaji ambacho kumkasa ambao nimepata pasipoti yangu iko mikononi mwa polisi, na corona ikiisha au lockdown ikiisha, nilikuwa natarajia kurudi nyumbani.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani kutokana na pasipoti yangu iko mikononi mwa polisi.
Bila pasipoti, lakini walikuahidi watakupa pasipoti yako, si ndio? Au sisi kama Mpera Mpera tuweze kufuatilia jambo lako ili kupata dokumenti yako kusafiria uweze kuipata, au sio vigumu, unaweza kupata wewe mwenyewe kirahisi.
Akutani nilienda mpaka kwa makapteni wao makubwa wale madetective, lakini hawakuweza kunisaidia. Sema nina mpango wa kurudi tena mahakamani kwa sababu inabidi kesi nipeleke mahakamani kwa ajili ya kunipata pasipoti yangu. Nikishindikana zaidi, itabidi Mpera Mpera nifuate hapa, Mpera Mpera TV nifuate kwa ajili ya kuweza kupata msaada wa kuweza kupata pasipoti yangu.
Ndio. Ndio. Safi sana. Kwa hiyo ndugu yangu tunakukaribisha kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, na najua document ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana ambacho kila msafiri anatakiwa awe nacho, kwa sababu maana ya document ni kwamba document inakujulisha kwamba wewe ni mtu wa kutoka katika nchi gani. Inaonyesha identity yako kwamba unatoka South Africa au unatoka wa Namibia, unatoka Ulaya, unatoka wapi. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, wewe usiwe na wasiwasi, fuatilia hayo masuala. Utakapoona kama amekuwa ni magumu, basi tufuate sisi na tuweze kufuatilia, tutamweka hata mwanasheria wetu ili aweze kufanikisha, aweze kupata dokumenti yako na aweze kupata kurudi nyumbani, Bwana Rashidi.
Basi nitashukuru sana kwa sababu amenisumbua sumbua sana, na nilikuwa nikijitahidi kuenda kwa tafuta, kuenda kwa ngazi tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kufanikisha kwanza pasipoti yangu, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi pasipoti yangu hajanipatia kwa sababu wao kigezo chao kikubwa wanasema kwamba pasipoti yangu mimi ni fake, lakini pasipoti hii ni hizi ambazo kutoka 2000 ambazo ni hizi mpya, sio za zamani.
Ndiyo baba. Ni pasipoti ambayo ni pasipoti mpya. Hapana, watakuwa wanakosea au hawajui jinsi gani ya kutenda kazi. Lakini ndugu yangu, ndio tuombe Mungu salama, corona iweze kuisha. Ikiisha fuatilia, nenda mpaka mahakamani. Ukishindwa mahakamani, basi tufuate Mpera Mpera. Pia unaweza kutuandikia katika tovuti yetu Charles Gaspar Mpera, mperamperatv.com. Tuma email, Tutaweza kukujibu na tutaweza kukutembelea na kufanikisha matatizo yako yote ambayo yanakusumbua mpaka sasa hivi kuhusu dokumenti yako.
Basi hakuna tatizo.
Swali la mwisho ndugu yangu, ambayo kwa sababu kipindi hiki ni kipindi endelevu, naona muda kidogo unatupita, lakini naomba nikuulize swali la mwisho.
Ndio. Ndio.
Umeona katika ugonjwa wa corona uliokuwa umetokea, hili ni janga ambalo limemkuta kila mtu katika dunia hii, sio tajiri, sio masikini. Na hili limeweza kuathiri watu wengi, wafanya biashara, wakulima, watu wa aina yote. Unaona bwana, kwa sababu kila watu wanakuwa wanategemeana. Ndugu yangu, katika biashara zako ilipoanza corona na mpaka sasa hivi, wewe hii corona imekuathiri kiasi gani ndugu yangu?
Imeathiri kiasi kikubwa sana kwa kutokana corona ilipokuwa imeanza, siwezi nikaenda nikachukua stock kule ambako nilikuwa nikienda nika stock.
Ndio. Sawa, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka usiweze kwenda kuchukua stock, ni kitu gani zaidi?
Lakini kwa sababu tulikuwa tuko karantini na tunatakiwa tutoke kwenda sehemu nyingine, kutoka sehemu tulikokuwepo kwenda sehemu nyingine.
Okay, ina maana kutoka jimbo moja la South Africa mpaka na jimbo jingine, si ndio?
Kwa nyingine nyingine huwezi. Lakini kwa sasa hivi kidogo, sababu mambo kidogo yamekuwa yamepungua kasi, ile kasi ilikuwa ikiwepo mwanzo na sasa hivi tofauti.
Ndio.
Unaweza kusafiri ukasafiri ukaenda sehemu, lakini kwa vikwazo au vigezo vinavyofahamika hauwezi ukaenda.
Ndio. Sawa sawa.
Na pia
Hauwezi ukenda tu hivi hivi. Ina maana mpaka upate permit, si ndio? Safi.
chengine kwamba unawezekana kwamba ukaoda mzigo na watu wakaja wakudilivia vile vile ulipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kidogo pana unafuu, lakini bado maisha yako magumu kwa kutokana uchumi kidogo umeyumba.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo kidogo sio sawa sawa na ambacho kilipotokea.
Kipindi kile ambacho tulikuwa corona hamna, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Ndugu bwana Rashidi, naomba nikuulize tu kwa swali langu jingine tu la mwisho ambalo ndo baadaye ndo tukawaga wa ndugu zetu wanaotizama pale, watazamaji katika kipindi chetu cha Msafiri kinacholeta kwenu na Mpera Mpera TV.
Naam. Ndio.
Mimi ndio kwamba mambo ya pombe basi. Je, wewe ili ulilipokea vipi ndugu Rashidi, kama ikiwa na wewe vile vile, hata kama wewe sio raia, lakini wewe unaishi hapa South Africa, vile vile unachangia kiasi kikubwa katika kulipa tax katika nchi hii. Kwa tukio kuna wewe, hebu niambie ndugu yangu, swala la pombe yule mzee alivyolitangaza, wewe ulichukua vipi? Kwa sababu tunaona South Africa wengine wanaandamana, wengine alikwenda mpaka akavunja maduka ya pombe. Hebu tuambie ndugu yangu, kwa kifupi, jambo hili wewe ulilipokea vipi la mzee Ramaphosa kusimamisha uuzaji wa pombe?
Mimi kwa sababu sio mnywaji kwanza, naweza nikasema ni vizuri kiupande wangu, lakini pia naweza nikasema vibaya kwa sababu sijui athari kubwa ya masuala ya pombe.
Good.
Lakini Ramaphosa ni president ya hii nchi, kwa hiyo anajua ama anaona ama anaripoti complaint nyingi katika nchi yake. Kwa hiyo kwa kutokana pombe ilikuwa haiuzwi baada ya kwamba corona ilipoanza, lakini baadaye wakaja wakaruhusu kwamba pombe ifanywe iuzwe, lakini kutokana na watu jinsi wanavyoparate ama wanavyofanya, ina maana naweza nikasema kwamba siwezi nikasema kwamba hawana akili ama vipi, lakini wanavyoparate hawaparate jinsi, yani kwa umakini zaidi, kwa sababu magonjwa haya yapo na yalipo huwezi ukajua yako wapi.
Pombe iuzwe, ndio.
Kwa hiyo lazima wachukue tahadhari kwa mambo ya magonjwa haya, lakini wao hawana tahadhari watu ambao wanakunywa pombe mara nyingi, na na imani kwamba wakiendelea kama wanavyoendelea athari kubwa itapatikana, kwa sababu wanakuwa hawana hawajali, unajua hawajali kwamba bwana maradhi bwana yapo na yanasumbua. Umeona wao wanafanya jinsi wanavyoona kwamba pombe imeruhusiwa kuuza, basi poa, sisi tunakunywa tu pombe, tunafanya wanavyofanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona bwana, lakini kama walikuwa wanachukua tahadhari, basi Ramaphosa asingefunga pombe.
Sawa, kwa hiyo mzee ndio.
Umeona bwana, sababu pombe ni kimoja ambacho kitu ambacho kinachoongeza uchumi ndani ya nchi au ndani ya nchi, kama kitu kama hicho, sababu inakuwa ina maagizo makubwa.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo akistop hivi nao uchumi nao vile vile unakuwa uko chini. Umeona bwana, eh?
Yumba, sawa.
Na ndio maana kwamba walifunga alafu wakafungua. Na sasa hivi wamefunga kwa kutokana wameona kuna athari inapatikana.
Ndio maana yake.
Na ndio maana wamefunga kwa sababu
Sawa sawa. Hata kama kuna faida inapatikana ambayo inaingiza kiasi kikubwa, anasema ni 6% ya uchumi wa South Africa unatokana na uuzaji wa alcohol, si ndio?
ndio.
Sawa sawa.
Umeona bwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima wafunge sababu nao wataona raia wangu nao watakufa au wengi wataathirika kutokana na hili janga ambalo limetokea, na ndio maana wameamua kwamba kufunga.
Ndio. Sasa mzee Rashidi, ndio mzee wangu.
Naam.
Sasa hapa angalau ndio muda unazidi, lakini bado muda unazidi kutupa mkono, lakini bado nazidi kuwa na hamu sana ya kuongea na wewe ndugu yangu.
Ndio.
Umeona sasa hili swala la corona.
Ndio.
South Africa Kama unaona tunavyoishi sasa hivi, unaona bwana, bado tunafanya shughuli zetu kwa kweli, lakini sheria bado zinatubana sana. Lakini ukiangalia ukienda nchi yetu ya pili, pande yetu ya pili katika original country ambayo tunatoka kule Tanzania, unaona kwamba watu wana sherehe kama kawaida.
Ndio.
Unaona bana, kama hakuna corona, kama hamna. Sasa wewe ili swala unalichukulia, unaliona vipi? Hii corona ipo au corona hamna?
Corona ipo kwa sababu tunaiona na watu wanakufa na wengine wanapata hayo magonjwa. Kwa hiyo kiukweli corona ipo.
Corona ipo katika nchi ambazo ina maana kuna specific country ambazo corona ipo na kuna nchi ambazo corona hamna, kwa sababu kama nilivyosema sasa hivi, umeona Tanzania tunavyoishi Tanzania, kama corona ipo corona hamna, si ndio?
Ndio.
Corona ipo, corona, kama corona ipo corona hamna.
Kwa jinsi wanavyoishi na jinsi ilivyo wenyewe wataalamu kama mnavyosikiliza katika TV ama mnavyoona katika taarifa za habari, wanasema nchi ambazo zinaathirika sana zaidi na ugonjwa huu ni nchi ambazo zinakuwa zinapata baridi.
Ehe. Ndio. Baridi, sawa sawa.
Lakini nchi ambazo za joto maambukizi ya magonjwa haya sio makali kama katika nchi ambazo za baridi.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo kama kule kwetu, ina maana lazima virusi vinakuwa na upungufu wa chini zaidi kwa sababu ya hali ya hewa ya kule nyumbani.
Ndio. Hali ya hewa, hali ya hewa. Kwa hiyo ina maana kwenye hali ya joto hivi virusi vinakuwa visurvive, sawa, ndio, sawa sawa. Hapo nimekupata bwana.
Na ndio maana hata nchi imeathirika sana na magonjwa yao kutokana na nchi ya baridi.
Ndio. Sawa sawa, sawa sawa.
Na ndio maana
Hapo na mimi pia asante sana kwa elimu unipatia ndugu yangu, kwa sababu kidogo nilikuwa nimelost katika swala kama hili, kwa sababu nimeona okay, hapa South Afrika tunakuwa tunafungiwa sana, sheria zinakuwa ziko tight sana, lakini ukiona nyumbani kwetu kule Bongo maisha yanaendelea kama kawaida, maisha ya kila siku watu.
kwa kutokana na hali ya hewa ya kule kwetu nzuri.
Sawa sawa, asante sana. Bwana, kuna uchaguzi sasa hivi Tanzania kule. Kuna watu wengi wameomba, vijana wengi wameomba nanio nafasi ya kwenda kugombea ubunge katika majimbo yao, hasa kwa chama tawala, chama chetu cha CCM kimeonekana chama ambacho kina nguvu zaidi. Bwana, wewe unawaambiaje Watanzania wenzako, wewe kwa Watanzania wenzako katika mambo ya uchaguzi ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi kule, kwamba unawashauri nini katika pilika pilika za uchaguzi kama hivi, na baada ya uchaguzi tukiona kwamba chama chetu cha CCM ni chama ambacho kina nguvu sana zaidi, unaona katika mikoa yote kule Tanzania. Je, wewe kama Mtanzania, wewe kama kijana ambaye una nguvu mpaka katika usahau, na pia unaweza kwa nini usiende kwa nini na wewe tukupendekeze kidogo hivi bwana, tukupendekeze yani na wewe uwe mbunge wetu wa Tanga kule kijijini, unasemaje ndugu yangu, ili uweze kuongoza wananchi wako, unasemaje?
Kwa mimi nilikuwa napendelea kuwa hivi ni rais wa pale katika ile nchi.
Rais wa Tanzania, the next president of United Republic of Tanzania.
Tanzania, ndio.
Babu kubwa, sawa sawa.
Lakini kwa kutokana na unajua hakuna kitu ambacho unaweza kukiendesha bila ya elimu. Lazima uwe na elimu, uwe umesoma na umepitia ngazi tofauti tofauti.
Sawa.
Umeona bwana, na uaminifu katika kazi zako. Na maana watu lazima wanakupendekeza bwana, kupitia kwenye jimbo fulani, unaanza kuanza kuchaguliwa katika jimbo hili, unaenda katika si unajua tena kwamba unaanza katika kuna ngazi tofauti tofauti, yani mpaka unafika katika lakini sasa mimi bwana, kiufupi nisio muongo.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ndio. Ndio.
Nashukuru kwamba nimefika nchi ambayo watu kidogo wameenda shule, lakini mimi shule sikusoma.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo siwezi nikaenda nikagombea kitu hali ya kuwa siwezi nikajua kwamba nitaendesha vipi, sababu kila kitu kinahitaji elimu.
Ndio. Alafu elimu una. Uongozi ni experience, uongozi ni experience, uongozi ni talent au uongozi ni elimu.
Uongozi ni experience pia vile vile, na elimu lazima iwepo, na elimu ni muhimu kuliko hata experience yenyewe.
Sawa, lakini ndugu yangu ukipewa ubunge unaweza.
Kwa nini nishindwe?
Safi sana, babu kubwa.
Taweza.
Safi sana bwana. Mpera Mpera oye.
Oye.
CCM oye. Chetu hiki cha Traveler. Basi msikose kutuangalia tena katika kipindi chetu kijacho, mida kama hii, saa kama hii. Ndugu wetu Rashid ametuelezea machache katika sikio lake, nayo mengi sana kutuelezea katika historia ya maisha yake tangu amekuja South Africa mpaka sasa hivi. Vile vile wapo wengine ambao pia wana hamu sana ya kuweza kufanyiwa exclusive interview kama hii. Unaona bwana. Kwa hiyo mtazidi kuona wengi na wengi zaidi. Ndugu Rashid, naomba uage watazamaji kule.
Kwanza nashukuru ndugu zangu watangazaji, nashukuru ndugu yangu pale Sinatemba, huyu ni brother yangu South Africa, kitambo nipo naye, Katika nchi hii tunaishi kama ndugu. Na nashukuru kwamba leo nimekuja katika hii TV ya Mpera Mpera kuniwezesha mimi kuweza kuonekana nyumbani kule na ndugu zangu tofauti tofauti na jinsi gani tunavyoishi katika nchi hii. Nchi ni nzuri, lakini upande mwingine sio nzuri kutokana na mambo yanayotendeka katika nchi hii, mengi sio mazuri. Kwa mantikio siwezi nikamruhusu ndugu yangu au kaka yangu au ni nani aje katika maisha haya ambayo sisi tunapitia. Unaona bwana, kwa kutokana na maisha ya huku jinsi tunavyoishi. Tunatamani kurudi nyumbani, tunatamani kuwepo nyumbani, lakini kutokana hatuwezi tukapoteza muda wa miaka 10 au 15 alafu kwa nyumbani hatuna kitu, tunaanza kwanza kuwalilia ndugu zetu. Kwa hiyo inabidi sisi tukomae tu na tuwe strong katika maisha haya ambayo tunapambana nayo. Iko siku tutatoka na Mwenyezi Mungu atatujalia. Kwa hiyo tuombeeni sana ndugu zenu tuweze kufanikiwa. Tukifanikiwa sisi ndio mmefanikiwa nyinyi. Kwa hiyo tupo pamoja, tupo pamoja na karibuni sana katika Mpera Mpera TV. Manake Mpera Mpera TV inatusaidia kama hivi, tunakuwa tuna kero zetu tofauti tofauti, ama kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyazungumze yaonekane, na kuja kwenye Mpera Mpera TV ndio kama hivi inatusaidia.
Oh, mama. Oh, mama. Oh, mama. Oh, mama. Oh, mama. Oh, mama. Oh, mama.